Ndio baba at the same time, sisi ndio kila kitu.
Issue immigration na documents.
I have a right to speak for myself, to make decisions, gender equality.
Ni muhimu tujue umuhimu wa kwenda hizo mikutano kwa sababu tutakuwa in a position to address our issues.
It sensitizes young mothers or single mothers on certain issues that they were not aware of.
Mimi kama mwanamke na mwanamke mwenzangu nina rights ya kuishi, kusoma na mambo mengi zaidi nimejifunza.
Niko na uhakika tukishikana sisi zote, at least 90% ya ile kazi itakuwa kwa kijiji tutakuwa tumehitimisha ikiwa tutafanya kazi kama timu.
A greater impact and also for sustainability, we need to invest more on media kwa sababu watu wengi wanasikiza media.
Mimi sahii ni Dada Kiongozi, I can make my own decision. Na pia naweza funza pia wasichana wengine ku make their own decision.
Mama Africa, oh, how are you doing, mama?
Since January 2022, Equitas and Women Empowerment Link, with support from Canadian government, 5 intermediaries and the Nakuru County Gender Department, has been implementing Advancing Gender Equality through Human Rights Education, AHERE project.
There was a survey that was conducted that actually showed that there was a really big need to increase the number of women, especially in decision-making platforms. And I think that is what informed the program that began with We Are Cohort 2. So we had a first cohort that actually implemented their community plan.
The model that our partners, or maybe we say our donors who supported us, that is WEL, Women Empowerment Link, and Equitas, they took local organizations that are found down at the ground or mashinani. We were being trained. Through the training, we were able to come up with that action plan, of which they supported us to come and implement it from the respective areas that we're working in.
In Nakuru Town West, the AHERE project dubbed Dada Kiongozi focuses on empowering young mothers, single mothers, and teenage girls in taking part in effective participation in decision-making in public forums.
We are empowering these girls through capacity building, forums, and the media advocacy so that they can come out, know their rights, and be able to claim for them.
Young mothers, single mothers, and teenage girls who are at home. These girls, we realize that there is a gap in that they are less empowered and they feel vulnerable, especially at decision-making level at home and community at large.
In Kenya, reaching this goal means increasing women participation in local decision-making structures.
Mchango wangu hasa katika Dada Kiongozi nimehusika pakuu katika kuhakikisha ya kwamba hawa kina dada wamehusika katika mambo ya kufanya decision making. Palikuwanga na mambo ya budget participations, especially wakati wa kufanya bajeti ya wodi, wao wamama walikuwa wajijui hata waonangi umuhimu wake. Lakini kutokana na yale ambayo tulipata katika Dada Kiongozi mafunzo, tumeweza ama nimeweza kupatana na wamama hawa moja kwa moja katika makundi yao. In fact hata wengine wananipatanga katika pale ambapo nawahudumia katika ofisi ya Shofco. Kwa hivyo tunaweza kuongea moja kwa moja na wao, na hata wameweza ku open up. Wameweza kufika mahali ambapo wanaweza kufunguka hata wakueleze ni lipi wanapitia ama ni lipi wangependa lifanyike katika maisha ya kila siku.
Hii program imenifunza mambo mob kama rights zangu. Haya, nimejua the way budget inakuwa implemented in Kenya. Yeah, and how I should fit in this community. Yeah.
Fostering women's leadership enables them to bring forward issues that directly impact their lives and allows an opportunity to make meaningful changes within their communities.
Kama ni mbeleni Wangeenda penye watu wako kama ni mkutano waongee, lakini sababu wamejua rights zao, sasa wako free, hawana ile aibu ya kuongea.
So this program was different because we targeted especially the young women wenye wanaweza kuwa hawajasoma, si kama zingine wenye wana target wanataka ku motivate wenye wamesoma, wenye wako na information. We wanted to give information to those who don't have information so that they can seek to have more information.
Dada Kiongozi gain knowledge on their constitutional rights.
The project has made significant impact, where 110 beneficiaries were reached directly and over 500 beneficiaries were reached indirectly.
But if we achieve one or two, that is a plus.
Sensitization forum, we got young ladies to join Flip organization. The number is 14, and I am sure we are getting more there because before the media advocacy, we had like 6 girls, and now we have 14 in number. I think our success stories, I feel, yeah, it's a blessing. And yeah, thank you well for the platform.
Kwa hii mradi ina manufaa sana kwetu hata kama residents of London, because for one, it sensitizes young mothers or single mothers on certain issues that they were not aware of. Like we have been struggling with public participation. When we go to public participation, some of them see it as if it is not their role to participate. But after the sensitization program, they have realized that there are opportunities that they can tap in to let them enhance their living standards.
We were able to reach these young men, young mothers. When we met them, they were very green. They didn't know nothing. But through the sensitization forums that we had with them and the capacity building that we did, they were able to come up, be in a position to develop the memos, which they look forward to present them in the budget processes, which is just coming ahead.
Mwanamke walisema her place is in the kitchen, being submissive is what she ought to perceive. Ikizidi kwenye ndoa atapata na vita, jinsi siku zinavyopita ndivyo idadi ya wanaomuita mama inavyozidi.
Kama mimi sahii ni Dada Kiongozi, I can make my own decision, na pia naweza funza pia wasichana wengine ku make their own decision, na pia participate in these things like public participation. Usingoje kusemewa, be ready to speak for yourself so that vitu zenye zitapresentiwa, at least ukiona kitu imeendelea utajua pia wewe ulikuwa part of it.
Mimi kama mwanamke na mwanamke mwenzangu nina rights ya kuishi, kusoma na mambo mengi zaidi nimejifunza. Hakuna usawa wa jinsia, ile inaitwa equality. Kuna baadhi ya areas nafaa nifanye na mwenzangu, kama nina bwana ama sina, ni tusaidiane kama hako.
Tuulizane, tulifanya hii kazi imefanyika ama haijafanyika?
The young mothers were empowered and they also got knowledge and they also got to know their rights. And some of them also, because of these forums, they came out and even got IDs. Some of them didn't have IDs, and that is a plus to them.
From London, we have several girls, like 10 of them, who have managed to attend a vocational training whereby they get the technical skills like beading, hairdressing and cosmetology and tailoring.
As my capacity, I've assisted many of them through vocational, kuingiza kwa vocational training, because many of them, they need skills. Na at the moment I have my contact, which is Baringo Polytechnic, na they are ready to assist them. So huwa ninawachukua, ninawatuma, wanaenda huko, wanasaidika. Like on January tulituma 10 na they are doing good. Wakirudi unakuta ni wanafurahi.
Mwambie sasa nitachukulia mtu hatua kama mhalifu kwa sababu hana ID. Kwa sababu hiyo ofisi yangu mimi hata
Kama kitambo Nini, men walikuwa na roles zao na women tulikuwa na roles zetu, but sahii ziko equal. Everyone has their own right. Alafu apart from that, we should always participate in budget making so that at least tuweze kujiongelelea and at least we feel like nini, vitu zetu that we wanted zimekuwa accomplished.
Through the AHERE project, we actually see that we are advocating for women to participate, and not only to participate, but to be active participants, and their decisions are taken into considerations.
Public participation ni wanaume sana sana wanaenda.
Tunasema public participation. Presentation hiyo ni nini? Hata ninaisikia nielezee public participation.
As a member of BIG, I also took part in training my team, the actors on what they should present to the communities when you go for mobilization. And I liked it, especially in places where when people were asked questions, they were given examples like, I saw the women going to the market, they were doing this, so I saw that the message, the content of the skits was impactful. So in that, these people were able to collect the message and to learn something and to also have something that they can store in their minds, not only the information, but something visual that they captured from the sessions that we had.
At media, it was good because it was a platform for me and the other team as Dada Kiongozi to reach to a mass number of girls, not necessarily girls, and men, women, young people, and everyone at the community, so that they may understand what gender equality is.
Mengi tumejifunza pia kama kituo cha redio kutokana na mradi huu, kwa sababu kama kituo mambo ambayo mnatangaza ni lazima pia muweze kujua jamii ina changamoto zipi, na kupitia mradi huu tuliweza kujua kwamba kumbe huyu dada kiongozi ama huyu dada ambaye ni young mother, kwamba anapitia changamoto, hahusishwi ipasavyo katika kufanya maamuzi muhimu katika kaunti.
As youths and other beneficiaries like young mothers, teenagers, like we are not a lost cause. Like we have a purpose and we can make a difference. Yes, we know our rights now.
Patia hata hiyo motisha kwamba hata wanaweza kuwa hata kiongozi. Unajua wengi hawajiamini. Hawaoni kwamba anaweza hata kuwa kiongozi hata katika nyumba yake. So by virtue ya kwamba Dada Kiongozi ilikuja na ikatu impact with that knowledge, at least tumeweza we trickle down to these mothers, to the widows, angalau wanaweza kusimama hata waongee, wasijidharau.
At least wenye walikuwa wana hold hizi program ni mayouth kama sisi, na unaweza, yani hauogopi, you're able to speak out, hauogopi anything. Kitu ingine ni yani uko free kuuliza swali, kujibu. Si kama zingine unapata mwenye anaongea ni mtu mkubwa, unaona nikiuliza hii swali maybe ita make sense kwake, but saizi hao wenye wametuhusisha, they are young and good.
Moving forward in 5-10 years, more young women will be involved in decision making, and because of these steps that we have started with WEL and Equitas,